The death of Elvis Opiyo. Men are asking who and what happened to Elvis Opiyo, the guy whom we judged harshly, the guy whom we condemned for the death of an Adventist girlfriend, Claire. By the way, we reduced him to the worst thing he had ever done. And now, depression has won him. Elvis Opiyo, the man who was accused of burning Claire with acid, has reportedly taken off his life. Nothing to celebrate here. A terrible act does not make a human life worthless and painful. Story does not end when the headline disappears. Somewhere along the way, a broken man became overwhelmed by shame, condemnation, pain. Whatever battles were raging inside him, Claire deserved justice, but even those who do terrible things are human beings. And when someone reaches the point of taking his own life, it should be or force us all to pursue and pause. May Claire find healing. May Elvis Opiyo finally find the peace he could not find in this life. Sometimes the person everyone is pointing fingers at is silently drowning. Let us be careful with judgment. We never truly know what is happening behind a person's eyes. Zote tulisema Elvis ndiye aliua Claire. I mean, Elvis ndiye alifanya makosa kwa kumwagia acid Claire. But we condemned without knowing the facts and what transpired and what happened. We pray for the soul and for the family of Claire, I mean of Elvis Opiyo. Remember, Claire came out akaelezea vile ambavyo kulienda, but we still condemned. Now Elvis Opiyo has taken his own life. We pray for the family and we pray for Elvis Opiyo's soul to continue resting in peace, as we also pray for our dear sister Claire to heal. Tunasema maisha haya ni magumu, lakini usihukumu. Biblia inasema ukihukumu basi utahukumiwa. Tafadhali subscribe as we continue to grow.
Mwaka huu wasichana wawili Claire Ochieng na Sarah Waitiri walikuwa wametoka kazini wakiwa wanatembea kando ya barabara ya Ngong, walielekea kuchukua gari ya kurudi nyumbani. Watu wawili waliokuwa kwenye bodaboda waliwashambulia kwa kuwamwagia asidi. Kilichofuata ni safari ya mahangaiko, kufuata matibabu na hatimaye haki.
I can pray.
Kwa mara ya kwanza, Claire Ochieng anatupa taswira kamili ya kilichotokea.
I'm just here to tell my story.
Anatuelezea kuwa alikutana na mpenzi wake kwa jina Elvis mnamo mwaka 2019 na walianza kuchumbiana miaka 3 baadaye, ila baadaye aligundua kwamba alikuwa na mke.
No, 2 years and some few months is when now I realized he was truly married. So when I confronted him, he denied. So in April is when I decided to quit the relationship completely.
Claire alipojaribu kuondoka, Elvis alimwambia kuwa baada ya miaka 4 ya wao kuwa pamoja, hawezi kumwacha.
So now me quitting the relationship really didn't sit well with Elvis at that time. So he kept on coming. So finally I left Umoja completely because at that time I used to stay in Umoja.
Mnamo Januari 11 mwaka 2026, Claire alipokea ujumbe kutoka kwa jamaa huyo akimtaka warudiane na kwamba alikuwa tayari kumnunulia simu na kumpa pesa zaidi. Hata hivyo, Claire alikataa.
Nilikuwa iPhone. Nikamwambia Elvis, there is nothing in this world that would buy my love for anyone. Unaona? It's something that comes naturally and it's something mutual between two people.
Baada ya hapo mambo yalibadilika zaidi, Claire akidai kushambuliwa na jamaa huyo mara kadhaa. Kwa ujumla, zaidi ya matukio 7 ya Claire kupigwa au kujeruhiwa yaliripotiwa kati ya Oktoba mwaka 2025 na Februari mwaka huu. Wakati mmoja alifika hata kazini kwake.
So nimeinamisha kichwa hivi, kuinua kichwa, Elvis is coming with someone who is ameweka, yeah, very furious na ameweka fist already.
And before I could even ask what's the problem, it was slaps and it was blows and all that. I fell to the ground.
Hayakuishia hapo. Mnamo Machi mwaka huu ndipo Claire na Sarah walishambuliwa kazini.
Tujafika mbali. And the next thing is something is on my face. So ikiwa on my face, ndio nikaanza kupiga kelele. So I moved kwenye ilikuwa, so nikasonga kando. Sasa nikamwambia, kitu inanichoa and I feel like my face is falling off. Nisaidie maji. Kapiga kelele, nguo zilikuwa zina melt kwangu hapa hivi on my chest zili melt mingi sana.
Ripoti ya maabara ya serikali inathibitisha kuwa asidi aina ya sulfuric ndiyo ilitumika. Tulipata maelezo kuwa Elvis ni afisa wa idara ya ujasusi na pia aliwahi kuwa katika jeshi. Naye Lucas Ochieng, mshukiwa aliyekamatwa katika eneo la tukio, ni fundi wa vyuma kutoka mtaa wa Mathare. Uchunguzi wetu ulitupeleka katika mtaa huo wa Mathare ambapo njama ya kumshambulia Claire ilipangwa, na tunapatana na jamaa ambaye alikuwa na ufahamu kuhusu yaliyojiri.
It's like Elvis ame spend a lot, ame invest a lot for this, about this relationship, and now it's like this relationship was pulling apart. So Elvis akasort ku revenge. So alikuwa anataka watu wamfanyie hiyo kazi. There were options, amuue, ampatie punishment.
Jamaa huyu anadai kuwa watu walioko mtaani humo wanaojulikana kwa kuhusika na uhalifu, akimtambua mmoja wao kwa jina Happy, akisema alikuwa mhusika mkuu wa kuleta asidi iliyotumiwa na kwamba inadaiwa alipewa shilingi 300,000 kwa kazi hiyo.
There's a day Happy alikuja hapa na acid na jamaa fulani na akatest hiyo kitu ili react mpaka hiyo nini, hiyo tumbler ile shrink, but from the guys who saw it practically ikitestiwa, they concluded this was a sulfuric acid.
Kwa sasa washukiwa wawili Elvis na Lucas wanakabiliwa na mashtaka ya kumdhuru vibaya Claire, lakini mfichuzi wa taarifa hii anadai kuwa aliyepanga njama hiyo bado yuko huru.
Because Happy is at large. Wanasemanga it is very easy ku case.